Hapa ni wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa ambako matukio mawili tofauti ya radi wakati wa mvua yamesababisha kifo cha mkulima Edward Silungu pamoja na ng'ombe wawili aliokuwa nao shambani kijijini Muze, huku ng'ombe wengine 25 nao wakifa kwenye kijiji cha Tamasenga wakiwa zizini.
Kwenye mida ya saa 5 nikawa nimelala usingizi, baadaye ndio nipisikia ngurumo kubwa. Hapo baadaye kama hivi kitambo nikasikia nikaona radi moja imepiga kubwa isiyo ya kawaida, mpaka mule nyumbani mkaa mwekundu. Nikamulika tochi, ndio kuja kuingia hapo, nikamkuta yule mama ng'ombe yule mweupe amelala. Ipo mulika, nikaona nyingine rundo zimegongana. Sikuamini kinachoendelea.
Mkoani Lindi, madhara ya mvua yameripotiwa pia katika kijiji cha Nang'olola wilayani Nachingwea ambako zaidi ya wananchi 100 wamekosa makazi kufuatia takriban nyumba 22 kuezuliwa na upepo mkali usiku wa kuamkia Alhamisi hii.
Majira saa 11 jioni muda alianza kufunga wingu ukielekea upepo mkali sana, na baadaye kabla ya kunyesha mvua zikaanza kuezuliwa majumba, naona, na baadaye ilivyokuja mvua kubwa na maathari mengine yakaanza kutokea kuhusu majumba.
Madhara ambayo yaliyotokea kwa ajili ya mvua kali yenye upepo mkali sana. Ilipotokea upepo mkali, na ndipo majumba yakaanza kubomolewa.
Kwa sasa kazi tulikuwa nayo mbele yetu pamoja na Mheshimiwa Mkuu ni kurudi ofisini kumalizia tathmini ya zoezi zima na kuangalia sehemu ambayo serikali na halmashauri inaweza kutoa msaada wa kibinadamu kusaidia hawa walioathirika na majanga haya ambayo hawakutegemea na hawakujiandaa.
Madhara kama hayo yameshuhudiwa pia mkoani Songwe katika kijiji cha Ilasilo kata ya Galula ambapo baadhi ya wananchi hawana makazi kutokana na nyumba saba kubomoka kabisa huku nyingine 11 kuezuliwa na upepo mkali.
Ilianza kwa dalili nyepesi nyepesi, lakini hali ilivyoendelea na maana upepo na kimbunga vikatokea, mvurugo ukawa mkubwa wa kusukuma bati kwenye nyumba hii. Wakati natoka nje ndo nikakuta huu ukuta unang'ang'ana na upepo ili namna ya kusukuma, ndo tukakutana na hili bati lingine linapaa juu kwenda nani chini huko makorongoni, lingine ndo likadondokea hapa.
Kwa hiyo nilipofika hapa nikakuta nyumba ndio hivyo kama inavyoonekana imedondoka. Kawa bati zenyewe nikakutana nazo tofauti na mazingira ya nyumbani, nikakuta uwanjani, chakula ambacho kilikuwa ndani kimeloa, vitu pia magodoro.
Sisi kama wilaya tunawaelekeza viongozi wetu hawa wa ngazi ya kata pamoja na serikali ya kijiji kupitia ile kamati ya maafa wakae mara moja wafanye tathmini. Ningependa hiyo tathmini isichukue zaidi ya siku 3.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini imeendelea kusisitiza tahadhari kuchukuliwa na wananchi kwa kuwa mvua za masika bado zinaendelea kunyesha. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.